Naam, serikali imezindua awamu ya pili ya mpango wa utumiaji wa mfumo wa kukusanya takwimu kwa mfumo wa kielektroniki utakaosaidia kuboresha utoaji wa huduma za afya kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Ali Mwalimu amesema kuwa vituo 300 vya afya katika maeneo mbalimbali nchini vinatarajiwa kuunganishwa na mfumo huo. Taarifa zaidi na Elizabeth Mramba.
Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya afya imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuhakikisha kuwa huduma bora za afya zinawafikia Watanzania walio wengi. Moja ya jitihada hizo ni hii hapa, ambapo kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na taasisi ya Bill na Melinda Gates wamezindua mpango wa kutumia mfumo wa kielektroniki katika kutatua changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anabainisha changamoto zilizopo katika utoaji wa huduma za afya na namna mfumo huo utakavyozimaliza.
Tunahimiza matumizi ya mifumo ya kielektroniki pia itatusaidia kuwafuatilia watoa huduma za afya. Tuna changamoto ya watoa huduma kwamba hawako sehemu nyingi, lakini ukiwa na taarifa ambazo ziko kwenye mfumo wa kielektroniki utajua mkoa wa Tanga labda kuna madaktari wangapi na wanafanya nini, labda kuna wauguzi wangapi, kuna wakunga wangapi.
Kwa upande wake, Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene amesema kuwa mpango huo utachochea uwazi na uwajibikaji.
Watakuwepo wahasibu na tumepata, tutachukua kwa mara ya kwanza tutachukua karibu 500 na kitu, lakini tunaamini tuwasport kwenye maeneo ambayo yatasaidia. Sasa watakachofanya kule, sasa uwazi utakuwa mkubwa.
Bill Gates ambaye ni mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Bill na Melinda Gates ameipongeza Wizara ya Afya kwa jitihada zake za kupunguza vifo vitokanavyo na malaria.
Tanzania has a health system that has a lot to be proud of.
Mfumo wa afya nchini Tanzania una mengi ya kujivunia.
It achieved very high coverage.
Kwa kiasi kikubwa umepunguza vifo vinavyotokana na ugonjwa wa malaria na unafanya vizuri katika kutokomeza magonjwa yasiyopewa kipaumbele.
It reduced malaria deaths very substantially, and it's making good progress, as the minister shared with us, on the neglected tropical diseases.
Mpango wa kutumia mfumo wa kielektroniki katika kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini unatarajiwa kugharimu dola milioni 70 za Kimarekani, ambapo taasisi ya Bill na Melinda Gates imetoa dola milioni 15 za Kimarekani kusaidia mpango huo. Elizabeth Mramba, TBC, Dar es Salaam.